Amu TV, the stories behind the scenes.
Hakimin. Uislamu ina mafungu kadha wa kadha, pamoja ambapo mtu atakana afanye uadilifu na aladlu baina almutakhasimaini, kufanya uadilifu baina ya wawili wakosanao, ikiwa ni watu wawili, ikiwa ni jamii mbili, ikiwa itakavyokuwa, uaminifu wa uadilifu. Mwenyezi Mungu alituambia, wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu biladli, mtakapokuwa ni waamuzi wa kuamua mambo baina ya watu, amuani kwa uadilifu. Yani kama nilivyoeleza, umpe mwenye haki haki yake na jukumu lake sawa sawa kama anavyostahiki. Na mtu pia ataona kuwa hakimu ni sharti awe ni jaji ama ni kadhi, si lazima namna hiyo. Hata ule atezesha mpira wa haramu mkuwa hakam, refari amkuliwa hakam, na kile huamua ile haki na sawa. Na kila mmoja hupenda kuhukumiwa kwa haki na usawa. Hata kwenye matezo utakuta watu hawataki ule upendelea ule una hawa una yao, sababu hafanyi ule usawa na uhaki. Na kadhalika kuna haja ya kufanya uadilifu, ama ndio amri ya Mwenyezi Mungu, al-adlu fil mizani wal mikyal, katika zipimo. Na zipimo tusitukulie ni mita na kilo na lita basi, la, zipimo nzingi ziliyoko. Zipimo yani kumpima mtu, kupima uwezo wake, kupima maarifa yake, zote hizo ni zipimo. Na Mwenyezi Mungu alitilia mkazo sana katika masala haya, akatuambia auful kaila wala takunu minal mukhsirin, kamilishani, timizani zipimo, wala musiwe ni katika watu wenye kupunguza punguza. Mwalimu pia una kufanya kipimo. Mwalimu aweza kuwa hakimu, umfanya kupima mitihani ya watoto, hawaweza kumghilibu, kampunguzia huyu kampunguzia mwingine. Yote hayo itakuwa ni kukosa uadilifu na huleta mashakili ulimwenguni. Pahali pengine tume wazinu bilqistas almustaqim, pimani kwa mizani iliyonyoka, mizani iliyo sawa sawa, si mizani ya upande mmoja huemea upande mwingine ni duni namna hiyo. Yani yote haya ni katika masala ya kutekana uadilifu na kutuonesha umuhimu wa uadilifu. Uadilifu watakikana kwa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja. Mungu aliweka sharti ya ili mtu akubaliwe kuoa mke zaidi ya mmoja, wa pili yani, akatuambia fa in lam ta'dilu fawahida, ikiwa mumeiona kwamba hamuwezi kufanya uadilifu, basi bakia na ile ile pua yenu, basi hiyo huyo huyo mmoja tosheka naye, na hata kama huyo mmoja amekushinda, mtuwe salama salimin. Hiyo ni sharti kwamba lazima atakao kuoa mke wa mwingine wa zaidi aweze kufanya uadilifu katika mambo yote yale ambayo mwanadamu aweza kuyafanyia uadilifu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo katika swali hili mwanadamu hawezi kufanya uadilifu. Alituambia mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamutoweza. Walan harfu nafi, hamutoweza nyinyi wanaume, hamutoweza an ta'dilu baina an-nisa, kufanya uadilifu baina ya wake, walau hata mkataka. Yani kuna mambo mengine mwanadamu hawezi kufanya uadilifu, lazima humili upande mmoja. Hata Mtume sallallahu mara kwa mara akimwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi hadha qismi fima amliku wala tuakhidhni fima la amlik, Rabbi, hii ndiyo uwezo wangu wa kufanya usawa katika yale niyawezayo, usinipatilize kwa yale nisoyaweza. Asoyaweza ni yapi? Ni mambo ya ndani ya moyo wake, hawezi kuwapenda wote sawa sawa. Hata wanawe mtu aliowazaa, waona wengine waona ni bora, wengine waona kwake katiti ni si bora na namna hiyo. Na baina ya watoto pia kuna umuhimu mkubwa watu kufanya uadilifu. Mtume sama tuambia aadilu baina abnaikum, fanyani haki na sawa na uadilifu baina ya wana wenu, kama sura ambao mwapenda nyinyi. Mwisho hadithi tena, kama sura ambao mwapenda wana wenu wafanyie uzuri kwa sawa sawa, kila mmoja kufanyie mazuri, na wewe lazima wafanyie uadilifu baina yao, sio usiwapende baadhi mpaka ukatambulikana. Yaliyomtongea Yusufu yote ni gani? Kwamba la Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna, la Yusufu wa akhahu ahabu ila abina Minna. Hilo tu ndio lilomtongea mpaka katolewa mui, kaenda katupa kisimani, kapita mitihani mbalimbali aliyopitia kwa dhana tu. Na Yaqub ni mtumi, ni maasum, hawezi kufanya jambo la makosa, lakini dhana ya wale wanaye wengine kwa kumuona namna Yakubu awashashi yao wale watoto, na walikuwa na sababu nao, ni kwamba ni vijana zitoto, mama yao amekufa, ikabidi yeye sasa ndiye baba ndiye mama kwa wale vijana. Alikuwa lazima muamala wake utakuwa tofauti kwa wale ambao wakubwa mabarobaro na wale ambao wao ni hata kuinukia, lakini hawa ndugu zake hawakuliona hilo jambo kwa namna alikuwa akiliona Yakubu. Wao waliona Yusufu na nduye apendwa zaidi kuliko sisi, kwa hivyo dawa ni kumuondoa asionekane tena. Hayo yaweza kutokea kwa vijana. Utakuta vijana ndugu, baba na mama hawapendani hata kusikiana maina, kuzengewa sababu, hawatetei mali, hawatetei chochote, lakini ni mambo ya utotoni. Huko utotoni yamekwama katika subconscious mind yao. Aliona kwamba huyu apendwa zaidi kuliko mimi, huyu wekwambe kuliko mimi, basi akaingia kawa ni adui yake yule. Kuangaliana hawawezi, na ukiangalia sababu wenyewe, ukiwauliza sababu hawaisi sababu. Ni mambo ya nyuma huko yaliyopita nyaka na zikaka, lakini imebakia katika sehemu fulani ya bongo lao, ndio pamoja kwamba yeye ayua kwamba haya si sawa, lakini hawezi kubadilika. Ayua kwamba si sawa mimi haya mfanyayo, lakini kubadilika hawezi, manake yamemmea yale mambo. Kwa hivyo hapo ni mahala ambapo yatakikana. Pia kuna aladlu baina kulli nas, baina watu wote kwa jumla. Kwa hivyo uadilifu ni nguzo muhimu katika mujtamaa, na kila mmoja una jukumu la uadilifu kulingana na wadhifa alionao. Kila mmoja, si lazima mtu awe rais wala popote uliopo, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mfano mtoto ambao utatuonesha namna kunapokosekana uadilifu mambo yanavyoharibika. Watu wote hapa wayua kuna kitu amkuliwa ridhaa ya wavuzi. Ridhaa ya wavuzi imechukua miaka mingapi? Miaka takriban 10. Kilichosababisha nini? Hakukufanyika uadilifu kutoka mwanzo. Wale waliokuwa na mamlaka walikuwa ni watu waamini kula mwamba ngoma ngozi kuvutia kwake. Kila mmoja pale aliyopo alihakikisha kwamba ule wake yeye ndio umempatika pale. Kumetujwa kikutujuliwa sura kutujwao bado tungio uvuya, kula kutujwa tungio uvuya bado. Asili yake yote ni kwa sababu gani? Yalipoanza min alawwal hakukuwa na uadilifu. Wale waliokuwa na mamlaka walikuwa wametawaliwa na mapendeleo, hawakufanya usawa. Wastahikio walitengwa wengine, wakapatikwa wengine wasiostahiki, na ndio chanzo cha tatizo la hili jambo. Ikenda mahakamani, mapesa kaliwa, gharama, hasara, tabu, yote kukosekana uadilifu. Wao ni mfano tu. Ukisikia watu uteta, mume wake wenda uteta nini, utaona mara nyingi ni kwa sababu mume amemili upande mmoja kuliko kwingine, imekosekana uadilifu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, fa in lam ta'dilu fawahida, ikiwa hamuwezi kufanya uadilifu basi toshekane ule ule, musitie katika matatizo kwenda kuingia mambo ambayo kwamba huyu hawezi, lawama kwa waja, lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mambo huyu hawezi, yana dharubu zake, yana misukosuko yake, yana mitihani yake. Kwa hivyo ikhtisar ni kwamba ni al-adlu, uadilifu ni jambo la ngia kila mahala katika maisha yetu, kila mahala, kila mahala. Ukiwa ni mfanyaji biashara, wataka utunge katika zipimo zako, ufanye sawa sawa, usifanye khiana, usifanye dhulma. Waweza kumhadaa mtu, lakini huwezi kumhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lolote ufanyalo, una pahala umepewa uwezo wa kufanya jambo, kusimamia watu jambo, fanya uadilifu. Zitu zimeetwa, zimekusudiwa aina fulani ya watu, wape wale wastahikio. Sende kuangalia huyu ni mkao wangu, tampa huyu, ule si wetu, sitompa. Hiyo haifai namna hiyo. Kile kitu kimeetwa, kimekusudiwa watu maalum. Kitu kimeetwa cha mayatima na kio cha mayatima, cha maskini na kio cha maskini.
Cha wavuzi na kiwe cha wavuzi, wale wastahikie kwa mkule wavuzi. Cha walemavu na wapoe walemavu. Mlemavu hapoi kitu kwa sababu ya kiema chake alicho nacho. Kupoa cha kupoa kwa sababu una udhaifu, hawezi kuisimamia kama itakikani wao. Lakini mtu ni mlemavu kweli, ni langra ama ni lolote, ni tongo ito moya haoni, ni mlemavu, lakini mwenyewe ameimakini, ameitosha kwa kila kitu. Kweli mtamtia tu kama kwenye walemavu, basi tumpe na yeye kwa sababu ni mlemavu. Mtu mabla, mfano mathalan, mtu aiweza kwa kila jambo, kwa kuwa tu na punguani katiti imempata, basi tutamtia hapo, si sawa, si uadilifu. Angalia ile lengo na kusudio la hili jambo imekusudiwa kwa ajili gani, watu aina gani. Lakini yote haya huya kwa sababu kukosekana uadilifu baina yetu, uadilifu ni kufanya yale mambo. Leo insha Allah taala tutakomea hapa. Hii khutba itakuwa ina zifungu sita kama Mungu alivyotaka subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Hiki leo ni kifungu cha kwanza cha al-adlu, na adlu ndio msingi wa mambo yote. Wakati mmoja Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni khalifa, kuna mtu Mfursi, yani watu wa Iran, alikuwa na malalamiko yake, akaenda kumzengea khalifa, atakumshtakia ni Muirani ama ni Masri, nimesahau. Alipokwenda hauliza wapi kasri ya khalifa, yani palace ya khalifa iko wapi? Kaambia ule kule. Kena kiangalia muona ni mtu ule chini ya mti, chini ya mti ule hana hata habari, mti tu kivuli imelala. Ule yule mtu akamwambia adalta fa aminta ya Umar, umefanya uadilifu, umekuwa na amani ya Umar, hahitaji kulindwa, hahitaji mlango wa chuma, hahitaji chochote. Aminta, yani adalta fa aminta. Yote hayo tuyaonayo, mabodigadi 50, mtu endao gari haijulikani kwenye gari gani, haijulikani mingi lipi. Yote ni hofu, na hofu imemwilia kwa nini? Na maadui, maadui umewapata iye, hukufanya uadilifu, hukufanya uadilifu, umepata maadui. Lao ulifanya uadilifu, ungalikuwa na adui. Watu umtukia mtu unapo yeye wanyang'anya haki zao, hawafanyii sawa, kumtukia kwamba na wakikutukia bila shaka wataangalia na wao la kufanya, lakini yote hayatokukinga maadamu hukufanya uadilifu. Kwa hiyo tujitahidi kila mmoja katika sisi una mahala awajibika kuwa mwadilifu. Akifanya uadilifu utaona mambo mengi yatatatuka, lakini ukikosekana uadilifu walitomaliza miuya na zinganga, kila sampuli ya zinganga. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa barul karim. Kabla ya kuketi, kuna bwana mmoja katika maratibu wetu amenipa salamu kwamba una binti yake maradhi kidogo ghafla imempata, imebidi asafirishwe ghafla ghafla. Tumuombee Mwenyezi Mungu yeye huyu hasa na wengine kwa jumla walio na mashakili mbalimbali ya afya, haya mambo mengine, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali wote. Allah.
Amu TV, the stories behind the scenes.